Wakazi katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Baringo sasa wamelazimika kugeuza majengo hospitali kuwa nyumba za kuishi baada ya sekta ya afya katika kaunti hiyo kudorora. Licha ya serikali kuorodhesha afya kama mojawapo ya ajenda zake kuu nne na hata kuzindua mpango wa afya kwa wote, afya kwa bora kwa wakazi wa maeneo kama Mukutani imesalia kuwa ndoto. Majengo ya hospitali katika maeneo hayo yamebaki kuwa mahame baada ya kukosa vifaa vya afya na hata wahudumu wa kiafya. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu Joan Leting, wakazi sasa wanalazimika kutembea takriban kilomita 10 ili kutafuta huduma za afya.
Barabara hii yenye vumbi na mabonde ina choko kilomita 150 kutoka Nakuru mjini. Hapa ndipo walipouliwa watu 11 mwaka wa 2017, na tunapowasili katika zahanati hiyo tunawakuta watu wengi ambao hawajafikiwa na huduma za matibabu. Watoto wanacheza juu ya tanuri huku wazazi wao wakishughulika na shughuli zao za nyumbani. Hapa si nyumbani tu kwa wenyeji hao, bali pia ni kwa chifu, naibu wake na askari wa utawala.
Mahali niko kwa saa hii, niko kwa zahanati ya Mkutani, na hii mahali ninakaa ni nyumba ya staff ya hospitali, na kwa sasa staff hawako, na hospitali pia imefungwa.
Chumba kilichotakikana kuwasaidia kina mama wajawazito ni nyumbani kwa Joseph Ole Kichep na mkewe Rosemary Muthoni. Kichep amekuwa mgonjwa kwa zaidi ya mwezi mmoja, lakini hana uwezo wa kufika hospitalini na hivyo ameamua kutumia dawa za mitishamba.
Hospitali hapa nakuja kwa hata karibu mwezi 6 tena au 3, hii kidogo ya mobile.
Niko na shida ya miguu, naye kilomita yenye tunaenda ni 75, na kama una 500 huwezi ingia gari. Hapa tunategemea magari ya serikali.
Pauline Parkey anaishi kwenye chumba cha dawa na anatumia rafu ya madawa kuweka vitu vyake vya nyumbani.
Wakati kufika hapa tukaona hospitali hakuna, ndio tukaamua kuishi manyumba ya hospitali juu hatuna mahali pengine yenye tunaweza kuishi.
Wenyeji hao walipewa mabati na kutakiwa kuondoka hapa, lakini wameelezea hofu yao ya kutokuwa na usalama. Kulingana na chifu wa eneo hilo, zahanati hii ilikuwa inaendelezwa vizuri, lakini wezi wa mifugo walivamia na kuvunja vifaa vyake.
Kuna vitu vifaa vingi ambazo zilikuwa, hata solar panel zilikuwa kwa hiyo hospitali yote, lakini kwa sasa haziko. Hata ukiangalia vile vile mchwa, hata kwa hii nyumba ambayo unaona vile mchwa iliweza kuharibu.
Kilomita 30 kutoka kijiji hicho, zahanati ya Sirata pia ilikuwa imefungwa na hivyo kuwalazimu wenyeji kusafiri kilomita 50 hadi Marigat. Gavana wa Baringo Stanley Kiptis amesema kuwa wanapanga kuwaondoa watu hao.
Hiyo dispensary, hiyo health center iko pale. Nitauliza kwa unyenyekevu wao ambao walikuwa wanapata nafasi pale, hii tumieni mabati tupate kujenga yetu, alafu tupate huduma kutoka hiyo hospitali.
Ameongeza kuwa kaunti itawapeleka wauguzi na kuweka vifaa katika zahanati hiyo. Lakini kwa wenyeji hapa, haki yao ya kupata matibabu inaendelea kukanyagwa na wametaka kushughulikiwa kwa haraka. Joan Leting katika eneo la Makutani, kaunti ya Baringo.